Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, nakukaribisha kwenye kipindi maalum ambacho kinakwenda kwa anwani ya Busati la Dua na Dawa. Busati la Dua na Dawa. Anwani ya kipindi chetu inasema Busati la Dua na Dawa. Maana yake ni kwamba katika kipindi hichi tutapata nafasi ya watu kuweza kupata taaluma, kuelewa masala yanayohusiana na dua, umuhimu wake, lakini pia nafasi ya kuweza kushiriki hiyo dua kutatua matatizo ambayo wewe yanakusumbua au jamii ambayo wewe unaifahamu kwamba ina matatizo. Kwa hivyo kupitia kipindi hichi cha Busati la Dua na Dawa, hichi kipindi ukifuatilie mara kwa mara kitakuwa kikikujia na kuweza kutoa faida ya taaluma, maarifa, kubwa zaidi ni utatuzi wa kile ambacho kwako kinakusumbua kupitia dua. Lakini pia kama ilivyosema anwani ni Busati la Dua na Dawa, hapa tutapata nafasi pia kuzungumza dawa, kuelekezana dawa za mitihani mbalimbali au matatizo mbalimbali, na baadaye hata kuweza kukuelekeza dawa ambazo sisi tuko nazo kabisa ambazo ziko tayari zina uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo kuanzia sasa fuatilia hichi kipindi chenye anwani ya Busati la Dua na Dawa. Langu jina Dr. Sheikh Sabas El Kubra Adishti. Nipo hapa kwa ajili ya kuendesha hichi kipindi kama ambavyo anwani imejieleza. Lakini kupitia hichi kipindi inabidi tuanze kwanza kusema dua ni nini. Kwenye hii busati la dua tuambiane hapa dua ni nini. Kiswahili neno hili dua tunasema ni maombi ambayo mtu humuomba anayestahiki kuombwa kwa haki, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu. Sasa katika haya maombi yako maombi yanayofaa na yako maombi yasiyofaa. Ni vyema ukafuatilia vyema ili uweze kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu anaombwaje katika sehemu ya dua kwanza. Ukitazama utafahamu ya kwamba dua na dawa ni kama vitu viwili tofauti, lakini kiutendaji tunasema dua, dawa vyote vinakutana mahala pamoja, kwa sababu dawa ni dua ya vitendo na dua ni maombi ya maneno. Mfano, kuna mtu ambaye anahitaji kumwambia Mwenyezi Mungu atatue shida zake. Ikiwa atatumia dua, atasema maneno, ikiwa ni aya, ikiwa ni sehemu yote ya dua, ataomba ya Rabbi Allahumma kshif anni kadha wa kadha wa kadha. Hii ni dua ambayo anakuwa anaomba kwa maneno, na dua hii inakwenda moja kwa moja kutatua au kutibu kile ambacho kinamsumbua au kinakusumbua. Lakini kuna dua ulfiiliya, iko dua ya vitendo. Hii ndio tunasema dawa. Dawa yoyote ambayo mtu anaitumia anatakiwa aamini kwamba hiyo dawa ni dua pia, lakini hiyo dawa ni dua ya vitendo, kwamba unapochukua dawa mathalani kama hii, ukasema hii dawa na kunywa, hii dawa ni sababu tu ambayo itakupelekea wewe kuweza kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana yake hata kama usiposema neno, kitendo cha kufungua hii dawa kisha ukaanza kunywa, maana yake maana al-khafi, maana iliyokuwa ndani katika kunywa kwako dawa ni sawa sawa na kusema Mwenyezi Mungu nisaidie kupitia sababu hii ambayo ninatumia. Kwa hivyo kupitia kipindi hichi cha Busati la Dua na Dawa utapata kufahamu vyote viwili namna gani ambavyo vinaweza kukusaidia. Sasa hapa nataka nianze vizuri katika upande wa dua na baadaye twende katika upande wa dawa. Kuna vitu ambavyo watu huwa tunakosea ambao tunawaendea watu kutusaidia. Naomba nikukumbushe wewe ambao unaangalia muda huu. Pengine unataka kuenda kwa mtu akusaidie. Wewe una kanuni yako, kuna nguzo au kanuni ambayo wewe unatakiwa kuongoze. Ukienda kwa mtu zingatia yafuatayo ili upate msaada kwake. Jambo la kwanza, iktishafu ala ma bihi min alhaja. Hii zingatia jambo la kwanza hili. Yaani wewe umetoka nyumbani umeenda kwa shekhe au kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuomba dua. Ukifika kwake zingatia haya, ndio yatakusaidia ili huyo shekhe msaada wake uweze kupata. Nayo ni jambo la kwanza, iktishafu ala ma bihi min alhaja, ni wewe kuweza kueleza yale ambayo yanayokusumbua au unayohitajia katika haja zako, na ueleze kwa uhakika kabisa, likauni, yani kwa sababu ya kwamba man akhfa daahu su'uba dawauhu. Anasema unapokwenda kwa shekh au mwenye kufahamu namna ya kusaidia, jieleze kile kinachokusumbua kwa uhakika wake, usifiche chochote. Yani kuna watu wanaweza kwenda kwa mtu ili akusaidie, alafu unaeleza maelezo ambayo unaficha ficha baadhi ya mambo. Wewe unasumbuliwa na kitu fulani, unamwambia shekhe kitu kingine. Fahamu ya kwamba kanuni inasema man akhfa daahu su'uba dawauhu, yani mtu yote ambaye ataficha ugonjwa wake basi tiba yake itakuwa ngumu. Bali mtu ambaye anapata salama na matokeo mazuri ni yule ambaye hafichi ugonjwa aliokuwa nao, bali anamueleza daktari, mimi nina 1 2 3. Kama ni shida za maisha au mambo hayaendi, unakumbuka wewe ulifanya vitu vibaya, ulifanya mambo ya ajabu, mueleze yule ambaye unataka kusaidia, ili kwanza aelewe ule ukweli wako na ajue jinsi gani anaweza kusaidia. Hii ina maana gani? Kuna uwezekano kuna mtu ana mitihani ambayo inampitikia, anahangaika nayo, kumbe kwa sababu tu ana mambo alifanya baina yake yeye na Mungu, ni siri yake, mabaya zaidi, na ikawa ni sehemu ya makasiriko ya Mungu, akampa mtihani aliyompa wa maisha kuwa magumu, mambo kuwa haendi, au hata maradhi basi kumsumbua. Huyu ikiwa atakueleza, mi bana, katika mazingira nakumbuka ni kadha kadha, nilifanya hivi, aidha nilisema haya au nilifanya haya, basi unaweza ukafahamu na kumweleza, basi kwa mfumo huu inabidi ufanye 1 2 3 ili Mwenyezi Mungu akusaidie, ikiwa ni pamoja na kuelekezwa namna ya kufanya istighfari, toba kwa Mwenyezi Mungu, na baadaye kuelekezwa tiba sahihi ambayo inaweza kukusaidia. Kwa hivyo jambo la kwanza, zingatia kanuni ni kwamba iktishafu ala ma bihi min alhaja, lazima ueleze kile ambacho kinachokusumbua kwa uhakika wake. Jambo la pili tunasema sasa ni alihdaru an-nafs ala tabib. Tayari ikishafikia hatua hiyo, fanya ihdaru nafsi ala tabib. Uko mbele ya daktari au mbele ya mtaalamu ambaye anaweza kukusaidia, hudhurisha nafsi yako kwake kwa kuamini kwamba hapa nilipo na huyu mtu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah anaweza akanisaidia. Kwanza imani uwe nayo kwamba huyu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza kunisaidia. Ile imani kwa uwezo wa Allah anaweza kunisaidia kupitia sababu ya huyu, ina nafasi kubwa katika utatuzi wa matatizo ambayo wewe yanakusumbua. Kwa ihdharu nafsi ala tabibi ni jambo la pili ambalo linatakiwa wewe uhudhurishe nafsi yako kwa daktari ambaye wewe anakusaidia au unakusudia akusaidie ili upate wepesi katika hilo ambalo una. Na jambo lingine la tatu ni sidqu bima taqul, ni ukweli katika yale ambayo unayozungumza. Usizungumze matendo ya uongo au mambo ya uongo. Unamuongopea kitu ambacho pengine unataka upate msaada, alafu unasema ndivyo sivyo, labda ulifanya tukio fulani, alafu unakwenda unasema mimi sikufanya kabisa, tendo hili mimi sikulifanya kabisa, sikuhusika kabisa kabisa kabisa. Maana yake ni kwamba unajidanganya mwenyewe, kwa sababu yeye atafanya kwa ajili ya kuonyesha kwamba wewe haukushika, haukushiriki, lakini kumbe umeshiriki. Na namba 5 ni imanu billahi bi anna Allaha qadiru ala kulli shay, ni wewe uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu anaweza. Uamini hivyo wakati unakwenda kwa mtu akusaidie, uamini pia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir, Mungu anaweza. Na kama Mungu anaweza, basi amini kupitia sababu ya huyo ambaye unamwendea akusaidie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kusaidia hicho ambacho unakusudia. Kwa hivyo lazima imani yako uhudhurishe na uamini anayeombwa ni Allah na si mwingineyo. Na Allah sifa yake ni mwenye uwezo, mwenye kuweza, usowezwa wala kuwezeshwa. Yaani yeye ni nguvu, ni power inayoweza kufanya chochote, isowezwa na yoyote au chochote, wala kuwezeshwa na yoyote au chochote. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uamini kwamba Mungu anajua yote yale ambayo hayakuwa yakawa na yatakuwa, na anajua yale ambayo hayakuwa, kama yangekuwa vipi yangekuwa. Huyu Mungu anajua yote haya. Uamini hivyo ili upate wepesi katika yale ambayo tunayoyaendea. Hilo ni jambo muhimu sana kulizingatia. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa kanuni muhimu sana kuzingatia, kwamba wewe unapokwenda kwa mtu akusaidie, yazingatie haya ambayo nakuelekeza ili upate wepesi. Katika faida ya kipindi cha Busati la Dua na Dawa Ni pamoja na kukuandaa wewe ili uweze kufahamu namna bora ambayo unaweza ukaitumia ikaweza kutatua matatizo ambayo uliokuwa nayo. Lakini jambo lingine ni huyo ambaye unamuendea sasa. Hapa nadili na watu wanaoomba dua, nyinyi mashehe au wale ambao ni matabibu ambao mnawasaidia watu, nanyi pia mna kanuni maalum ambazo kimsingi ingetakiwa zishikwe na zifuatwe. Kanuni ambayo ya kwanza ni ilmu ar-rasdi, na hapa ndo kuna shida, watu wengi wanafeli hapa. Ilmu ar-rasdi ni lazima mtu aelewe, ili kumfanikishia mtu jambo lake ni lazima lile jambo ulifanyie tafhis alfahsi, ulichunguze kwa kina sana na ufanye rasdi ya muda muafaka. Ndio maana kuna ilmu rasdi, kuna ilmu zaman, ilmu makani. Hizi ni ilmu ambazo lazima mtu awe anafahamu, ajue rasdi, upange huyu mtu yukoje, jambo lake likoje, ulitarget. Maana yake ukisikia rasdi ni kutengeneza target ili unapopiga upige mahala husika. Sisi tulikuwa wengi katika watu ambao wanaopata msaada au tunaowasaidia watu, tunatumia sana istibaha badala ya isaba. Istibaha ni kubahatisha, isaba ni kupatia. Kama umewahi kufahamu, kuna baadhi ya bunduki ambazo zinakuwa na lens. Yaani wakati unataka kumpiga mnyama, utaona yule mpigaji anamset yule mnyama kupitia ile lens. Lens inamuelekeza kwamba hapa ni sawa sawa. Akiachia ile bunduki itakwenda pale alipokusudia. Sasa mfano wa hii lens ya bunduki ambayo inampoint yule mnyama mahala alipo na sehemu ambako atapigwa, hii ndio inaitwa ilmu ya rasdi. Lazima mtu kwanza apange, atengeneze kitu kizuri ambacho kikitoka kiende kalete matokeo mazuri. Sasa hapa ndo watu wengi wanakwama hapo katika hii elimu ya kujua hivyo. Na elimu hii ni ngumu kwa sababu inapelekea jambo la mtu unaweza kulifuatilia kwa muda wa kutosha mno. Mfano, mtu ana shida labda kazi zake zimekuwa ngumu, au mtu amekuwa anatafuta kazi apate, anataka cheo apande nafasi na mfano hayo. Huyu mtu pengine rasdi yake kuipanga target ya kuipiga kazi yake, kuna mtu mwingine inaweza akachukua siku nzima, mwingine siku tatu, mwingine mpaka wiki, hata wiki mbili, kwa kadiri ambavyo unafanya ile rasdi kuitarget kazi yake. Na elimu ya rasdi, ukikuta mtu ambaye anaitumia elimu ya rasdi hii kwa watu wa Uswahilini, wengi hawawezi kupata msaada kwa mtu huyo. Kwa nini? Ni mtu ambaye anakwenda na muda. Akishapanga target yake ikamwambia ni saa 5 kamili, ukija kumwijia wewe saa 5 na dakika 10 au dakika 5, atakurudisha hata kama umempa kiasi gani. Atakwambia rudi leo hamna kazi. Kwa nini? Kwa sababu utamwambia kwamba nimekuja lakini nilipita nyumbani ilikuwa hivi. Utatoa sababu nyingi sana, lakini sababu zako hizo haziwezi kuwa na maana kwake, kwa sababu ataamini tayari yuko off target, umempeleka nje ya timing au target ambayo yeye alikuwa ametega. Kwa ajili hiyo, moja kwa moja italazimika wewe hapo ulipo akwambia bana, leo hatuwezi kufanya kazi, kama kweli ni mtu mtaalamu wa rasdi na ameendea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu rasdi ndio target, na ukienda sawa sawa utaweza kufanikiwa. Hapa ndipo ambapo watu wengi panawapa tabu, na ndio maana dua zetu nyingi zinakuwa hazijibiwi. Twende vizuri, kipindi ni busati la dua na dawa. Ndio maana unaona tunaogelea kwanza kwenye mifumo ya dua, baadaye tutakuja kwenye dawa kama ambavyo unaziona hapo na maelekezo mengine ambayo tutatoa. Lakini ilmu zamani ni kitu muhimu sana. Ilmu zamani, ilmu ya muda. Unajua katika maombi yanazingatiwa sana muda, na watu wanachukua maskhara sana kwenye swala la muda, kwa sababu addu'a mukhul ibad, tunaambiwa kwamba dua ni engine, ni ubongo wa ibada. So kama dua ni mukhul ibad, maana yake ibada asilimia kubwa ibada pia zinazingatia wakati na muda maalum, lazima ziwe na muda maalum. So ukiangalia mtu umemwendea anataka nifanye dua, na wala hili jambo halina tatizo kabisa kwenye mfumo wa kisheria. Dua hii nataka tufanye dua muda gani? Dua yenyewe ikuoneshe, mtu aingie kwenye ilmu zamani, afuatilie kuona hii dua nataka kumsomea huyu mtu ni muda gani ambao kwake itakuwa ni muda mwafaka na mzuri zaidi. Atafuatilia na kupata jawabu kwamba muda fulani ni muda mwafaka. Hii ni kauli ya Dr. Muhammad bwana mkubwa Mutawali Ash-Sha'rawi. Amezungumza neno. Dr. Muhammad Mutawali Ash-Sha'rawi rahimahullah Amesema yafuatayo: innal a'mala tushraf bisharfi al-azmina kama tushraf bisharfi al-amakin, kwamba amali au kazi yoyote huja ikawa bora kutokana na ubora wa muda ambao unaifanyia hiyo kazi. Unaifanyia muda gani? Lakini pia sio muda tu, hata sehemu ya kufanyia hiyo kazi na yenyewe pia ni muhimu, kwamba unaifanyia hiyo kazi sehemu gani. Kwa hiyo kuna wakati kazi yako inaweza isipate matokeo mazuri, dua yako isijibiwe vizuri, kwa sababu umeifanya kwenye muda gani au umeifanya kwenye maeneo gani. Mazingira ni muhimu sana katika maombi ya dua, na hapa tunazungumza ilmu azamani. Hii ni elimu nzima kabisa, mtu anakaa chini kusomeshwa elimu ya wakati, elimu za muda, namna ambavyo mtu anaweza akajibiwa dua yake vizuri sana katika mazingira haya. Ni muhimu sana kuzingatia, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa idhaa zetu hizi au idhaa yetu hii, ambapo muda huu tuko tunasema nawe unatuangalia. Lengo ni busati hili la dua na dawa likusaidie kukuongoza na kufahamu kwamba yapo haya na kwa namna njema kuweza kuyaendea. Ilmu arrasdi, ilmu zamani. Sasa katika ilmu zamani, zingatia hili labda likusaidie kwamba unaona hata ibada hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezidhibiti katika muda. Ibada ya hija Allah amejalia iwe ni mfungo 3. Lakini wewe ukikurupuka mfungo 6 ukasema nakwenda Maka kuhiji, ukahirimia, ukafanya kila kitu ambacho haji anafanya, kila kitu, na ukaenda zako Maka na ukafika kwenye Kaaba na ukazunguka hivi, ukimaliza itahesabika kweli kwamba wewe umetoka kufanya hija? Haitakuwa hija hiyo mfungo 6, itakuwa ni ibada yako unajua mwenyewe, aidha useme ni umra au ibada yako ambayo unajua mwenyewe, haiwezi kuwa hija. Kwa nini? Na umefanya kila kitu, ume wrong number, ume wrong time. Maana yake umekwenda kinyume na muda, na uliompigia sie hawezi kupokea. Halikadhalika hivyo hivyo ibada ya sala, Mungu amewekea nyakati zake ili iwe hiyo swala unayotaka wewe uiswali ndani ya ule muda ambao unakusudiwa. Adhuhuri kama ni saa 6:40 kwa majira ya Pemba, maana yake inabidi wewe uswali muda ule. Ukiswali adhuhuri saa 3 asubuhi ukasema naswali adhuhuri, haiwezi kuwa dhuhuri, itakuwa ni swala yako mwenyewe. Wa alaihi ibada ya Ramadhani, wa alaihi ibada ya zaka, zote Allah subhanahu wa ta'ala ameziwekea wakati maalumu ambao kwao wakati huo, kwa huo wakati ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaupenda na ibada ile ndo anaipokea. Jifunze kwamba kumbe kwa muda tu ukienda kinyume na muda, hata kama umepatia, basi Mwenyezi Mungu huenda asikupe matokeo kwa sababu umekwenda nje na wakati. Hii ni elimu muhimu sana na watu wazingatie ili wapate kuona matokeo mazuri. Ilmu al-makani ni muhimu sana pia, elimu ya sehemu. Ni sehemu gani ambayo unafanyia hiyo kazi? Mfano, ziko dua ambazo wakati unaifanya dua haitaki ufanye juu ya nyumba ambayo itakuwa inapaa, mfano kama dali. Ndio maana watu wa zamani, mashaka zetu, ziko dua ilitakiwa akaifanya sehemu ya shamba, kwenye miti, kwenye eneo la wazi ambalo baina yake yeye na mbingu hakuna sadda, hakuna kizuizi. Licha ya hivyo, sio tu kizuizi, bali ile dua inataka mazingira hayo. Ziko dua zingine hufika hatua mpaka nyumba makuta yakapata kreki kutokana na mazingira ya dua zile zinakuwa ni nzito, ndio zinaelekeza lazima akafanyiwe nje katika eneo pengine lililotulia sana, eneo tulivu la mashambani huko. Sasa na dua zingine zinaelekeza angalau basi maeneo yanayofanyiwa hiyo shughuli pasiwe pana activities, kazi mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo huenda vikawa vinapelekea uchafu kuichafua ile sehemu. Majumba yetu haya, kuna mazingira mengine ya majumba yetu unakuta yana vitu vingi ambavyo vimeshafanyika ndani vya ajabu, au kuna vitu vingi vimewekwa ndani vya ajabu. Lazima dua hiyo mtu aende akaifanya mahala maalum ambayo pana khilwa, yani pamejipwekesha baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, kazi itakwenda vizuri. Kwa ilmu makani inakuelekeza wapi ambapo inabidi uende kufanya hiyo dua katika mifumo gani. Ni fursa yako mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi chetu hichi cha Busati la Dua na Dawa. Hapa hapa fuatilia kwa kina. Langu jina mimi ni Dr. Sabas El Kubra Adishti, nitakusaidia vitu vingi sana kuweza kufahamu katika mambo haya insha Allah taala. Na namba 4 ni ilmu alhisni. Hapa naongea na wale ambao wanaofanya. Kumbukeni kwamba nilianza kusema kanuni za watu ambao wanaokwenda kutafuta msaada, na hapa naongea na wale ambao wao wenyewe wanafanya msaada huu, ndio wanatoa huo msaada.
Lazima ajue ilmu ar-rasdi, ajue ilmu zamani, ajue ilmu al-makan, ajue na ilmu al-hisni. Ilmu al-hisni maana yake wakati unamsomea mtu dua, yeye ana mazonge yake, ana matatizo yake, manuksi, mabalaa, ana mashetani yake. Lazima ufanye ilmu ya hisni kwanza, ujue una ilmu ya hisni, ujitengenezee ulinzi we mwenyewe ambaye unasoma. Kuna wakati wako wataalamu wanakufa wakati wa kuwasaidia watu wenye kuwa na madude mabaya. Dude linatoka kwa yule mgonjwa linaingia kwa mtaalamu au tabibu au huyo anayefanya msaada huo, linamuingia na moja kwa moja linapita naye, na mara moja mtu anapoteza uhai. Tumewahi kushuhudia matukio kadhaa ya wataalamu wanakufa kwa kutoa kitu cha mtu kizito kinapita naye, kwa sababu yeye ni mwepesi, hakuwa na ilmu arrasdi, ilmu alhisni hakuitumia. Ndio maana moja kwa moja watu wanapoteza maisha. Kwa hivyo jambo la msingi lazima pia ujue ilmu alhisni, ujitengenezee ulinzi kwanza, uwe na ngome kabla ya kwenda kufanya matukio haya. Haya, jambo lingine ambalo natakiwa pia mtu afahamu ni ma yutaqaddamu wa ma yutaakhar, ajue nini ambacho kinatakiwa kitangulie kabla ya dua na nini ambacho kitacheleweshwa kija baadaye baada ya dua. Hii ni misingi ya elimu ambayo ukiendea inaweza kufanya ukapata jawabu zuri sana. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kumbuka ya kwamba msingi wa haya maneno ni kusema kuwa katika kuomba dua au kufanya dua kuna muombaji dua na kuna msomaji dua. Muombaji dua ndio yule ambaye atakuwa anajua hizi siri, atajua ilmu ar-rasdi, atajua ilmu az-zaman, atajua ilmu al-makan, ilmu al-hisni, wa ma yutaqaddam wa ma yutaakhar. Huyu ni mtu ambaye tunasema anaomba dua kwa sababu atakuwa anajua zile asrar, zile siri na kodi, password maalum atakuwa anazo za kuweza kujua hapa nikifanya hivi kwa mazingira haya Mwenyezi Mungu kwa huruma yake anaweza kutupokelea na jambo likaenda vizuri. Huyu ndiye anaomba dua. Lakini kusoma dua ndio yule mtu ambaye hajapita katika utaratibu huu. Yeye anachokijua yeye ni kusoma tu, kwa sababu alipita madrasa, amesoma Qur'ani, anajua namna ya kusoma Kiarabu, basi huyu atasoma kadiri ambavyo anavyosoma. Lakini muhimu zaidi ni kufuatilia kuomba dua. Utofauti wa wazee wa sasa hivi na mashehe wa sasa hivi na wazee wa zamani na mashehe wa zamani ni kwamba wao walikuwa walijikita kwenye elimu ya uombaji wa dua na sio mfumo wa kusoma dua. Sisi leo tulikuwa wengi tumejikita kwenye kuomba, kwenye kusoma dua na sio kuomba dua. Hii ni faida ya kwanza kupitia kipindi hichi ambacho kina anwani ya busati la dua na dawa. Popote ulipo zingatia hayo. Kwa hivyo tuje katika misingi sasa ya dawa ili pia tuweze kuangalia dawa. Dawa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea namna ambavyo watu wanaweza wakatatua matatizo yao, na Uislamu umekusha eleza kila kitu. Ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa mahala pake, yani kila kitu kifahamike kwamba hichi ni cha maeneo fulani, hichi ni cha sehemu fulani, hichi ni kwa ajili ya kitu fulani. Ndio kazi ya Mtume, kaja kupanga ustaarabu wa kila kitu kikae mahala pake, kwamba wewe ukiwa una shida, shida yako unaitatuaje? Ndugu zangu, enyi ambao mnafuatilia kipindi hichi, inabidi mfahamu ya kwamba mwanadamu anapokuwa na matatizo na akakosa njia salama ya kuweza kutatua matatizo yake, akawa hana njia salama ya utatuzi wa matatizo yake, huyo mwanadamu huamua kutumia njia yoyote ile itayokuja mbele yake, akiamini tu kwamba hiyo njia inaweza kuwa ni sababu ya matokeo mazuri ya yeye kuweza kupata wepesi. Mara moja utamwona huyo mtu anaweza kufanya chochote, hata kama kinahatarisha usalama wake, usalama wa wengine, yuko tayari kwenda kufanya. Nyinyi ni mashahidi, mmewahi kusikia kipindi fulani kilizuka watu wakawa na matendo mabaya ya kudhuru wenzao, walemavu wa ngozi, albino, wakawadhuru. Naona ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu yule mtu ashakuwa na matatizo, ana hali ngumu ya uchumi, ana mazingira mazito, ana mabalaa, kila anachofanya hakiendi, alafu amefika sehemu akili yake imegota, imefika sehemu mwisho, anafikiri mimi nifanyaje? Alafu anakuja mtu anamwambia bwana, iko njia. Alafu anakuja mtu anamwambia bwana, iko njia nzuri ya kufanya tu, jambo likawa vizuri. Njia gani? Anakwambia nitafuta kiungo cha mtu fulani, tafuta kiungo fulani, nenda kafanya kitu fulani, kuna mtu fulani kwa sehemu fulani atafanya hivi, wewe utafanikiwa. Huyu mwanadamu kwa kuwa alikosa njia yoyote salama Itakaweza kutatua shida yake, na amefika hatua ameangalia kulia, kushoto, nyuma, mbele, juu na chini, kaona kama hakuna njia, wallahi tarajia kwamba atakuwa tayari kumpa nafasi huyu mtu aliyokuja kumshauri, ataambia twende huko mahala. Atakwenda kufanya matukio ya hatari ambayo yanahatarisha usalama wake na usalama wa wengine. Lakini kwa nini? Kwa sababu amekosa njia salama. Kumbe kuna haja ya kuelekeza watu kwamba njia salama zipo. Utajiri wa kudhuru wengine hakuna utajiri huo. Utajiri wa kufanya matukio ya hovyo ya kuweza kuleta ushirikina, kudhuru watu, kuharibu mazingira, kufanya matukio ambayo yanaweza kuwa ni hatari katika jamii nzima, utajiri huo haupo. Bali njia salama za kufanya zipo kupitia misingi maalum hii, ambapo hapa hapa tutaelekezana kuchambua kitu kimoja baada ya kingine, na kheri kubwa itakuwa ni yenye kupatikana. Kwa hivyo tuelewane katika sentensi hizi kwamba katika dua hapa kwenye busati hili utapata kufahamu mifumo salama ya dua salama kwenye mazingira muhimu ambayo unaweza ukafanya na yakatoka matokeo ya haraka. Lakini pia utafahamu dawa namna gani ambavyo tunaweza kuziendea katika jambo lililo zuri sana. Hichi kitabu niko nacho hapa. Kitabu hichi ni vitabu ambavyo vimepotea kwa sasa hivi, havipatikani. Kitabu hichi kinasomeka kama kilivyo, nikusomeni tu hapa. Ni Mausua At-Tibb al-Badil, ni kimeandikwa na Dr. Hani Muhammad Mar'i. Kitabu hichi kina takriban kimewekwa aina ya tiba 8 kama ambavyo tunaziona. Kuna al-ilaju bil-Qur'ani, kinaeleza tiba namna ambavyo mtu anaweza kujitibia kupitia Qur'ani. Hii Qur'ani unaweza kuitumia kama tiba na ikakusaidia katika matatizo yako yote, yawe ya kimwili au masala ya kimaisha. Namba 2, kuna atadawa bil ibadat, kina jumla ya aina 8 za matibabu ambazo zimeelezwa humo ndani. Sasa kuna al-ilaju bil Qur'ani, yani iko tiba ndani yake humu kupitia Qur'an. Maelekezo ya msingi ambayo yametolewa humu, namna gani mtu anaweza kupata tiba na akapona au akafanikiwa mambo yake kupitia Qur'ani. Ndani ya kitabu hichi kina maelekezo hayo na tutaweza kuyachambua kadiri ya siku baada ya siku. Pia kuna ilaju bil hijama, kuna tiba ya hijam ile ya chuku wanasema, kuweza kutoa damu chafu katika mwili. Humu pia ndani kumeelekezwa tiba hiyo. Lakini pia kuna tadawa bil mai, namna ambavyo mtu anaweza akajitibia kupitia maji. Maji haya ni tiba pia na yameelekezwa humu ndani, na yote haya kupitia kipindi chetu tutaweza kuelekezana. Pia kuna al-ilaju bil ashab, kuna tiba ya mtu kujitibu kupitia mimea, miti hii sasa. Hapa ashab ni miti ambako unapata hizi dawa mbalimbali. Miongoni mwa dawa ni pamoja na kama hizi ambazo tayari tuko nazo hapa. Sasa hizi ni dawa ambazo ukitazama, mathalan kuna dawa kama hii ambayo tuko nayo. Katika maelekezo ya dawa tutaingia kuchambua kuona ni dawa hii imetokana na kitu gani. Lakini kwa dawa kama hii ambayo tumeipa anwani ya Sabas HQ. Hii Sabas HQ ni dawa ambayo imekuwa ni kama dawa ya mfano kwa sasa, kwa sababu watu wengi ambao ni matatizo yanayosumbua moyo, mifumo mizima ya damu. Yani tukiangalia namna ambavyo matatizo yamewekwa humu, ina uwezo wa kuimarisha mzunguko wa damu. Hii dawa, kuna mtu anapata matatizo ya ganzi na maumivu tu ya mwili kwa ujumla, akiamka asubuhi anajikuta mwili wake umechoka, mwili wake unamuuma, ni kwa sababu tu pengine mzunguko wa damu hauko vizuri. Hata baadhi ya mishipa ile midogo midogo inashindwa kuweza kupokea kiwango cha kutosha cha damu, hali ambayo mwili una kama unavilia vile, kama unavia vile, hali ambayo inapelekea kwamba mtu kujihisi mwili wake unakuwa na maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Ni mfumo maalumu ambao dawa hii kwa tulivyoiandaa kupitia material ambayo yako humu ndani kwenye kitabu hichi, unaweza kupata salama mtu ambaye unasumbuliwa na maumivu ya mwili, mwili unakuacha maumivu kama hayo. Lakini pia hii dawa Sabas HQ inaweka sawa shinikizo la damu. Kuna mtu ana shida ya shinikizo la damu, ina uwezo kumsaidia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ina uwezo kutibu matatizo ya moyo, na hapa ni muhimu sana kuzingatia watu ambao wana shida ya moyo, moyo unakuwa na muuma, pressure, moyo umekuwa pengine unaambiwa moyo wako ni mpana, basi dawa hii Sabas HQ ina uwezo wa ajabu sana kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumsaidia mtu ambaye Na mara kadhaa tumeweza kufanya hichi kitu mara kadhaa na tukaona kwamba mtu anapata nafuu na watu wanatoa shukurani za dhati kabisa kwamba mashallah tumepata wepesi katika hilo. Lakini pia kuna tatizo ambalo la uvimbe. Sawa sawa, wakati mwingine mishipa ya damu ikiwa inakuwa blocked, haipitishi damu vizuri, huenda ukishika mwili wako sehemu ukasikia kama kuna kibujebuje, ambao ishara kama vile tayari kuna uvimbe, aidha ni wa ndani usioonekana au uvimbe ambao unaonekana. Dawa hii pia imekuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia mtu katika hali iliyokuwa bora sana. Ni miongoni mwa dawa ambazo matatizo yote ya mzunguko wa damu, moyo, mapresha haya imekuwa ikisaidia sana. Ni Sabas HQ, kwa hakika watu wamepata salama kupitia hii. Na daktari huyu Mausua fi Tibil Badil katika kitabu hichi ameeleza material maalum ya kuhumu, na mimi pia nitayazungumza kipindi kijacho ili nawe upate faida kufahamu kumewekwa material gani humu. Kimsingi dawa iko tayari kwa mtu ambaye anahitaji. Ukiwa Tanzania popote pale wewe utasema tu. Sisi hapa sasa hivi tunazungumza tuko Pemba, Zanzibar. Lakini ukiwa uko nje ya Tanzania rasmi pia tunaweza kukutumia. Ukatumia tu namba hizo ambazo unaziona ziko kwenye skrini yako hapo, namba za simu moja kwa moja hizo ziko WhatsApp. Unaweza kupiga tu hizo namba moja kwa moja ukasema nahitaji dawa hizo, na utaweza kusafirishiwa popote pale ambapo utakuwa katika nchi yako. Kupitia DHL tunaweza kusafirisha na dawa zikafika tena kwa uaminifu mkubwa sana. Lakini kuna kitu ambacho ni muhimu sana nikufahamisheni ni hichi. Hichi hapa kuna dawa hii ambayo pia kwenye Mausua fi Tibil Badil wameeleza pia. Hii ni dawa ambayo inawasaidia watu ambao wana matatizo yafuatayo. Kuna mtu ana shida ya misuli. Misuli inawasumbua watu sana, na huu ni ugonjwa ambao kwa sasa hivi umekuwa ni mtihani. Maumivu ya mgongo, mtu ambaye anaumwa mgongo unamsumbua sana, zile ghadharif alkhususia alqatniya ajzia. Naona sasa hizi alghadharif katika pingili za uti wa mgongo, baina ya pingili na pingili nyingine kuna ghadharif. Ghadharif nasema ni vile mifupa laini ambayo ipo ina kama mfumo wa mafuta au grisi ambao Allah ameweka ili wewe uweze kuinama kulia, kushoto, mbele, nyuma, usipate tabu. Ghadharifu hizi ndio zinatengeneza hii nafasi ya kutoa fursa wewe kuweza kupinda. Sasa kuna mtu anafika sehemu anapata shida, hizo ghadharifu zinakauka na zinaalika, baadaye mifupa inaanza kusuguana yenyewe kwa yenyewe, pingili zinaanza kusagika, na hapa mtu anaanza kupata maumivu ya mgongo kama ambavyo tunavyoona picha hii inaeleza. Sasa katika hatua hii ni kwamba hii dawa imeandikwa Rifad 16 ina uwezo mkubwa sana wa kumsaidia mtu ambaye ana shida ya hizi ghadharif na maumivu hayo ambayo tumeyazungumza hapa katika maelezo haya. Lakini dawa hii pia ina uwezo mzuri wa kumsaidia mtu ambaye ana maumivu ya kiuno. Sasa kiuno hichi inategemea iwe ni kiuno kwa maana ya mifupa ya nyonga au ile fupa linalounganisha uti wa mgongo na kiuno. Najua kuna watu wanashindwa kuelewa. Kuna wakati mwingine ile pingili ya mwisho inayounganisha kiuno na uti wa mgongo inaweza kuwa na shida pale, na ukapata mtu anauma kiuno, lakini kumbe risosi ni pale maoteo, makutano ya mfupa ya kiunoni, kiuno chake kile na uti wa mgongo. Huyu anapata msaada, na mwingine ambaye anaweza kuwa na shida ya kiuno kupitia nyonga katika miguu yake. Utaratibu huo ni kwamba dawa hii ina uwezo mzuri wa kumsaidia mtu katika hilo. Kubwa ambayo ni nzuri, watu wamekuwa wakipiga simu sana na wakishukuru sana, ni maumivu ya ganzi, ni mfumo wa ganzi, maradhi ya ganzi, ganzi ya miguu, ganzi ya mikono, ganzi ya mwili mzima. Na ifahamike ni kwa nini unajua kwamba mara nyingi mtu ukisikia ana ganzi, basi ganzi huwa inaanza mara nyingi sana kwenye atrafi. Atrafi kitaalamu tunasema ni zile ncha za mwili ambayo ni mikono au miguu. Mara nyingi mtu anapopata ganzi mwili wake huanza sana kwenye vidole au viganja, iwe mikono au hata miguu, na kisha baadaye huja zikaenea, ikapanda na kuenea sehemu zingine kama atakosa kupata matibabu kwa haraka. Kwa hivyo Rifad 16 ina uwezo wa kumsaidia mtu ambaye ana shida hiyo naona ya miguu ganzi. Lakini pia magoti yanayouma pamoja na kuvimba. Kuna mtu ana shida ya magoti yanavimba, yanauma. Rifad 16 hii ina uwezo wa kumsaidia mtu huyu ambaye ana shida ya magoti na magoti yakawa vizuri sana kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wale ambao ni stroke labda ya upande mmoja, kulia au kushoto, au stroke ya miguu yote miwili sehemu za chini au mwili mzima, katika hali kama hii Hii inakuwa ina uwezo wa kumsaidia kwa sababu ina uwezo wa kuunganisha mishipa ya fahamu katika mfumo wa kuichangamsha ili iweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hivyo matatizo kama hayo, stroke hizi, mfumo huu unaweza kusaidia sana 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 popote pale ulipo. Kama mtu ana matatizo mfano wa haya au haya ambayo niliyozungumza na mengineyo, jumla yako mengi takriban 13 ambayo hii dawa kwa mujibu wa material yaliyoko humu inaweza kusaidia wewe ambaye una matatizo hayo. Kipindi tunasema ni busati la dua na dawa. Hapa unapata nafasi ya kufahamu pia namna gani unaweza kujisaidia katika dawa hizi. Nina dawa hapa ambayo niko nayo pia ingeweza kusaidia, ni ukiona hichi kichupa hichi kidogo, lakini dawa hii habari yake ni nzito sana. Hii dawa habari yake ni nzito mno, kwa sababu hii tunaizungumza ni unga wa mifupa ya ngamia. Hapa naomba nipafafanue vizuri sana. Ngamia ni mnyama wa ajabu. Ukisoma 88:17 Qur'ani mpaka 21, Mungu anamsema mnyama huyu, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Mungu anamtaja huyu mnyama kwa maajabu, anasema hivi, hawa watu hawamtazami huyu ngamia namna Mungu alivyomuumba. Kisha baadaye akaja akasema wa ila samai kaifa rufiat. Maana yake Allah anaonyesha huyu ngamia huenda akawa na maajabu makubwa zaidi kwenye maumbile yake kuliko hata mbingu namna ilivyoinuka. Ngamia katika maajabu ambayo imethibitika kwamba mifupa yake ina uwezo kwa Mwenyezi Mungu alivyoweka, ina kama sensa ambayo pia inaweza kunusa hatari kwa mtu ambaye atakayetumia unga huu wa mifupa ya ngamia. Ni aghlab sana kupatikana, aghlab sana, kwa sababu mifupa yake kwanza ni migumu kama jiwe, lakini wako watu ambao wana uwezo kusaga kupitia mashine maalum, na tulipata sisi kwa Dr. Muhammad Yariti Msudani, huyu ndiye ameweza kutuagizia hizi. Kwa hakika ni muhimu sana unga huu mifupa ya ngamia. Ina uwezo mkubwa sana wa kusaidia watu matatizo ya ndani ya mwili, kama vile mtu ambaye ana uvimbe, mtu ambaye ana maumivu yanayohamahama au kutembea katika mwili, au mtu ambaye anapata vichezo. Unajua wakati mwingine kuna mtu anausikia mwili wake unacheza, vichezo vya ndani au vya nje. Yaani kuna sehemu mtu anasikia vichezo kama vile mwili unamtikisika, mpaka hata mtu mwingine nje anaweza akaona au mwenyewe anaona, na wakati mwingine anasikia mtikisiko wa ndani kwa ndani, mwili unakuwa unasikia nini, haieleweki. Na mwingine hata tumboni anapata tumbo linatikisika kama vile mtu mjamzito ambaye tayari ana kitu ndani ya tumbo. Naona ni kwa sababu pia ifahamike, watu wabaya wengi wameyatengeneza matumbo ya watu wenzao kuwa kama ni kabati la kuhifadhi machawi na mambo mabaya. Kwa hivyo kuna mtu anatembea hapo, lakini ni kabati la mtu. Yaani yule mtu kahifadhi machawi yake na draw kabisa, draw moja, draw mbili, tatu. Kwa hiyo inategemea na ukubwa wa uchawi ambao ulikuwa nao, ndio kiwango cha kabati hilo la kwako lina draw ngapi. Kwa hiyo muulize hapo jirani yako kwamba wewe tumbo lako lina draw ngapi? Inategemea na namna gani ambavyo wewe umeweza kuingia katika mitihani. Si jambo la maskhara, ni masala ya msingi kabisa. Tunataka tuvunje makabati. Hii dawa unga mafupa ngamia inaweza kuvunja makabati ambayo kimsingi tunatembea nayo. Wewe unapita zako hapo, kama ni mwanaume umevaa zako vizuri, afu mtu aloweka kabati yake hiyo anaona kabati langu hilo linapita. Mambo ya ovyo sana yani. Naona kama ni mama umevaa zako vizuri, ni binti umependeza, ni kabati linapita hilo. Haiwezekani. Kwa hivyo hii ni dawa moja nzuri mno ambayo ina uwezo wa kutusaidia sana sana kabisa. Unga mifupa ya ngamia ina mambo makubwa sana. Usije kuiona kwenye package zingine ukapata tabu. Tumeionyesha kwenye package hii, lakini pia ina package takriban 3. Lakini zingatia uhalisia wake, ni ngumu sana kupatikana hovyo hovyo, kwa sababu kwanza haupatikani kirahisi. Unga mifupa ya ngamia. Na hapa sasa tutazungumza kitu kupitia huyu ngamia. Kwa nini Mwenyezi Mungu alizungumza afala yandhuruna, hakusema afala yarauna ila al-ibili? Kuna tofauti kwenye lugha ya Kiarabu kati ya raa na nadhara. Kuona kwa raa ni kuona kitu kama kilivyo. Wanasema ukisema arruya ni idrakul mar'i, ni mtu kuona kitu kama kilivyo akaona basi. Yani mfano umeona hii chupa, si umeona chupa hii, lakini kicho ndani ukijui, hii ni ruya, umeona kitu.
Lakini ukisikia nadhara ni mtazamo ambao mpaka dawa iliyoko ndani humo wewe unaijua ni nini. Maana yake ni mtazamo wa utafiti, mtazamo wa kina katika utafiti. Ndiyo maana ya nadhara. Allah alipozungumza afala yandhuruna ila al-ibli, alimaanisha kwamba watu wafanye tafiti, waingie maabara wa mtafiti. Ndio maana wataalamu wa lugha wakasema an-nadhar ni at-ta'ammul wal-fahsi, ni kuzingatia. Ta'ammul ni yale mazingatio, afu wal-fahsi na utafiti, upekuzi. Ngamia ana maajabu yake. Kwa hiyo mifupa hii, unga wake ina maajabu makubwa sana kwa kutibu watu wenye maradhi mbalimbali, na nina makala nzima ambayo nitaileta kipindi kijacho kuweza kueleza aina ya matatizo ambayo mifupa ya ngamia unga wake unaweza kukusaidia. Na hii popote ulipo katika dunia unaweza kutumiwa ikafika hapo ulipo. Ni wewe tu kupiga simu, piga simu hizo ambazo unaziona hapo kwenye skrini yetu, piga simu. Basi moja kwa moja tutafahamishana uko sehemu gani na una shida gani. Na hii pia wameeleza wenyewe, ni vizuri mtu ajieleze shida yake ni nini, kwa sababu kuna wakati hii ndio inatoa maelekezo kwamba huyu mtu anatakiwa atumie kwa matumizi gani, kwa kiwango gani, kwa mfumo upi. Lazima mtu aseme mwenyewe. Hii unga mifupa ya ngamia ni muhimu sana. Na hapa kuna hii ni mafuta yake huyu ngamia, mafuta yake ngamia. Na mafuta ya ngamia yana maajabu makubwa sana. Kwanza, mtu ambaye ana matatizo ya mashetani, labda akapata stroke, akapoteza kidogo kusema mdomo au mkono, au mtu ambaye mtoto wake kakumbwa mabilisi yale ya kitoto, maradhi ya kitoto yale, pengine mtu kapata mtihani, mtoto kakumbwa kaanguka, hii ina uwezo mkubwa sana mafuta haya ya ngamia. Lakini pia hata kwa mtu ambaye ana muwasho, mwili unawasha, mwili unauma tu, maumivu yasiyoeleweka eleweka, mwili uko vivyo, akipaka ile sehemu ina uwezo wa kutuliza maumivu katika hali iliyokuwa bora sana. Maradhi ya kishetani na machawi, mafuta haya ni muhimu sana, yanaweza kumsaidia mtu katika namna yake. Na mafuta ukiangalia kwa makini sana, mafuta haya kuna watu wanauza sana mafuta ya ngamia, lakini unakuta mafuta ya ngamia umeuziwa, alafu unakuta yapo kwenye mfumo wa maji. Haya mafuta sio ya ngamia. Mafuta ya ngamia original yalivyo ni kila unapoyaweka tu kwenye chupa, muda mfupi lazima yagande, yawe kama hivi, yawe kama hivi, ambavyo kimsingi ni kwamba hata ufanyeje ili uyatumie lazima upate jua kidogo, yaishi kwenye jua au kwenye joto la moto ndio yayuke, na unatumia baada ya muda mchache tu pia tayari yanaganda tena. Ndio mafuta halisi ya ngamia yako hivi. Kwa hivyo ni mafuta haya ambayo yanaweza kusaidia sana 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 katika masuala ya afya zetu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa kabisa na mwisho niseme pia kwenye busati hili ni hichi nilichokishika hapa. Bwana, huyu ngamia ana maajabu. Kila kitu chake ni hatari. Kwato za ngamia na manyoya yake na mavi yake yale ngamia ni fusho la ajabu, limethibitika kitaalamu kwamba lina uwezo wa kuweza kutengeneza matukio ya hatari, kufukuza machawi katika majumba, katika vyombo vya biashara. Kuna watu wana magari yao, watu wana pikipiki zao, yani unafukiza tu kile kitu, basi kama kuna matendo ya hovyo yalifanyika, wallahi wanasema wataalamu na imethibiti watu waliotumia, yani kina khalis, yani anaondoka yale madude, unabaki kwa salama kabisa. Nyumbani, majumba ambayo yanatembelewa na mavitu, yamekaliwa na machawi chawi, mashetani yako mwendani, choma hizi, lakini kwa sharti maalum, vigezo na masharti vizingatiwe, kwamba unapochoma hii ni lazima mtu mfungue milango, muiache wazi. Baada ya kuchoma mwendani, acha milango wazi na nyewe wote mtoke ndani, mkae kwa nje kama dakika 15 hivi au 20, na msikae usawa mlango. Kuna vitu huwa vinatoka ndani vinaweza vikampitia mtu na ikawa ni hatari kubwa sana. Ni lazima sharti yake kubwa ni hilo, yaani choma chooni, choma sehemu zote, alafu unaweza kuona vitu vya ajabu vinatoka. Wallahi nakwambia haya ni maajabu yamethibiti, usije ukadharau. Ndio mfumo wa huu unga unavyofanya. Ni unga ambao umepondwa pondwa, mchanganyiko wa mavi ya ngamia, kwato zake, lakini pia na manyoya yake. Nitaeleza kwenye kipindi kijacho, tutakwenda hatua kwa hatua tuweze kumsumu pia mnyama, watu wafahamu, wajifunze kitu kupitia mnyama huyu. Hii ni fursa muhimu sana. Unaweza kujifukiza mwenyewe mwili au kufukiza ndani au kufukiza sehemu ya biashara. Mwenyezi Mungu akasaidia, akafungua mambo yakaenda vizuri sana.
Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni faida miongoni mwa faida ya busati la dua na dawa. Maana yake hapo watu mtapata nafasi ya kufahamu siri na mifumo mbalimbali ya dua na namna ambavyo mwenyewe nitakuelekeza uweze kufanya mwenyewe. Lakini ukiona mimi nataka nifanyiwe na shekhe mwenyewe, milango iko wazi. Piga tu simu, iwe uko nchini, iwe uko nje ya nchi, piga simu hizo hapo mara moja, naweza kukupokelea na nikakusikiliza na nitakusaidia. Iwe ni jambo la kibinafsi, jambo la kibiashara, jambo la kimwili, jambo la kimaisha tu, tunaweza kukusaidia hapo hapo ulipo. Lakini na maelekezo pia tutakupa, unaweza kujisaidia wewe mwenyewe pia hapo hapo ulipo. Mimi ukinipigia simu ni lazima kuna gharama, lazima ugharamike. Na hii ni kwa sababu kanuni inasema intushghili nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu kwa jambo lako utagharamia thamani ya muda wake ambao yeye ameutumia kwako. Kwa hivyo unapomshughulisha mtu kwa jambo lako wewe binafsi utagharamia thamani ya muda wake yeye ambao anautumia. Ukitaka kunishughulisha mie ili nikusaidie mimi nikufanyie kisomo cha kibingwa, kisomo cha maana kwa utaratibu wake, takufanyia, lakini fahamu tu kwamba tagharam thamana, lazima utagharamia thamani ya muda ambao utautumia ili uweze kukua vizuri zaidi inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa tu tunafungua kipindi rasmi mwanzo tunakianza, na ndio mwanzo huu. Tunapokwenda huko mbele tutakuwa tunagusa kitu kimoja kimoja, tunakaa nacho hapo hapo, basi tunachambua hicho hicho peke yake. Lakini hapa nimezungumza vitu kidogo vingi vingi kwa sababu ni mwanzo. Lakini pia dawa, tuko na dawa nyingi za aina mbalimbali. Tumekuleteeni leo aina hizi chache tu. Kama unahitaji utapiga simu. Piga simu nasema, na kwa mdomoni nikitaja namba yangu ni 0654 86 13 86. Kwa watu ambao mpo nje ya Tanzania, mtaanza na +255, halafu utaingia katika namba hizo mara moja, utaipata kwa WhatsApp, inapatikana. Ama nyingine ni Vodacom 0749, kisha namba hizo hizo 86 13 86 0749. Hii ni Vodacom. Na moja kwa moja unaweza kunipata pasi na shaka, tukaweza kuzungumza. Langu jina ni Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra na kuandaa. Huu ni mwanzo wa kipindi, mazuri yanakuja. Fuatilia vipindi vyetu. Busati la Dua na Dawa ndio kipindi ambacho kipo hadhir na sasa rasmi kimeanzishwa na kitakuwa kinakuja kila siku katika wakati wake ambao tutakuwa tumeupanga. Fuatilia sana kupitia akaunti zetu hizi za online.